Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Blaza, habari ya uzima?
Salama salama.
Naona umepiga kitu cheusi mzee.
Sawa sawa. Wanasema rangi nyeusi ina utisho. Ukivaa nguo yenye rangi nyeusi ni ishara ya mamlaka. Na ndio maana hata katika magari ya serikali hukuti gari la blue pale, hukuti gari la pinki. Na kiongozi wa nchi anaendeshwa na gari jeusi. Kwa rangi nyeusi ina maana kubwa.
Watu wanakuambia kwamba mama ni mpole sana, lakini ukiangalia anakuambia msione mimi ni mpole, ukinizingua tutazinguana. Kwa hiyo ndio kauli ambayo imetrend kwa sasa kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa kifupi niseme kwamba tangia rais mpya aliyeingia madarakani, mama yetu Mama Samia Suluhu ashike mamlaka kama kiongozi mkuu wa nchi, muda huu mfupi tumeona mambo mengi mazuri akiyafanya. Na hii imetujengea imani kuona kama taifa tuna mwelekeo mzuri. Kama taifa bado tupo katika kasi ile ile ambayo alituacha rais wetu Magufuli. Kwa hiyo sio rahisi tu kuongoza watu ikiwa hauna hekima ndani yako. Na ndio maana hata pale Mfalme Suleiman alipopata mamlaka, jambo la kwanza lililomwomba Mungu akasema, Mungu ninaomba unipatie hekima ili niweze kuwaongoza watu hawa. Sijui unanielewa? Mungu naomba unipatie hekima ili niweze kuwaongoza watu hawa, maana alitambua ugumu wa kuwaongoza watu. Masuala ya uongozi katika Biblia yalianzia kwa Musa katika ile safari ya wana wa Israeli kutokea Misri kuelekea nchi ya ahadi. Masuala ya uongozi yalianzia pale. Na Musa miongoni mwa sifa zake kuu alizokuwa nazo ni kiongozi mvumilivu sana. Maana katika ile safari alipata changamoto kubwa. Miaka 40 jangwani. Watu wanachoka chakula, wanamlilia. Bwana chakula gani hiki kila siku? Watu wakipata magumu kidogo, umetuleta tufie jangwani. Lakini Musa alikuwa mvumilivu. Maana kama ni mwingine angesema Mungu kazi mimi imenishinda. Lakini yeye alivumilia kwa miaka 40, hata walipomuuzi alistahimili. Kwa hiyo mambo ya uongozi yalianzia kwa Musa. Sasa mimi ninachoomba, ninafahamu kuongoza nchi sio jambo dogo. Unawaongoza watu. Na unapokalia kiti cha uongozi wapo watu chini huku. Ile nafasi wanaiwinda. Wanataka wao wakae pale. Kwa hiyo ni lazima tu utapata vita. Kwa sasa mimi ninamuombea na ninaomba watu wote, Watanzania wote kwa pamoja tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Maana kuongoza taifa, kuongoza watu milioni 50 sio jambo dogo. Linahitaji Mungu awe pamoja na wewe. Sasa kwa pamoja tumuombee rais wetu ili kwa kipindi hiki cha miaka 5 aweze kutuvusha, aweze kutufikisha katika Kanani yetu. Ni kumwombea rais wetu. Maana ilani ya CCM ipo. Na ilani ya CCM mimi ndio inanipa tumaini kuona yale ambayo yalinadiwa kipindi cha kampeni yataenda kutekelezwa. Sawa, nafahamu Rais Magufuli hatupo naye tena kimwili. Lakini ile mipango ambayo alipanga, ile mipango ambayo CCM waliipanga kwa maslahi ya taifa bado ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana sasa hivi unasikia kuna flyovers zinajengwa pale Uhasibu, kuna flyovers zinajengwa pale Kawe, sio Kawe, Keko. Hayo yote ni kutokana na mipango na miradi iliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yangu mimi ni kuitakia heri serikali mpya iliyoingia madarakani, na Mungu awabariki viongozi wetu, awape hekima ya kutuongoza.
Tuliona Mama Samia kuna kauli ambayo sasa hivi imesambaa kweli mitandaoni. Mama Samia anakwambia ukinizingua na mimi tutazinguana. Hii unaizungumziaje?
Mama Samia kusema hivyo, anayo haki kusema hivyo. Maana kuna watu katika nchi wamepinda.
Ukinizingua tutazinguana.
Sasa hiyo ndio dawa. Akizingua una mzingua. Hiyo ndio dawa pekee. Maana tuna muda mwingine moto ili mradi kuuzima sio tu kutumia maji, washa moto pia.
ili na kile kinachowasha moto kiteketee. Yangu ni hayo tu. Washa moto pia ili na kile kinachowasha moto kiteketee, ili siku nyingine kisiwake tena. Ukitumia maji utatuliza tu ule moto, lakini siku nyingine kinaweza kikawaka. Ukiwasha moto kama ni mtungi wa gesi utalipuka. Kongoma draw.
Ngoma draw.
Ndio maana yake.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kasi yake unaionaje? Inafanana na hayati Magufuli ama yeye kaja na kasi ya kipekee kabisa kwenye uongozi wake?
Kwa upande wangu mimi ningependa kuona Mama Samia naye aje kivyake, asifanane na Magufuli, maana naye ni kiongozi, anao nafasi ya kuonesha yake. Sio lazima wafanane. Kila mtu ana namna yake ya kuongoza nchi. Kwa tusitegemee atafanana na Magufuli katika kila eneo, na yeye ana mazuri yake tunataka tuyaone. Tunashukuru kwa miaka 5 ya Rais Magufuli, tumeongozwa vyema, nchi imebaki salama. Kwa tofauti ya makabila yetu, kwa tofauti ya dini zetu, tumekuwa wote wamoja miaka 5. Kwa amani yetu ambayo Rais Magufuli alitulindia, tunamshukuru kwa hilo. Kwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan tunategemea mazuri mengi kutoka kwake, na tuna imani kwa mwanzo huu aliouonesha tunapoelekea ni kuzuri zaidi.
Ukiingia kwenye mitandao maoni yamekuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba Mama Samia ni mpole, yani Mama Samia ni mpole, hana ule moyo wa jaziba, hana ule moyo wa kutumbua. Wewe unavyomuona Mama Samia ni kweli ana moyo wa upole kweli?
Na ndio maana nimetoka kusema hapa, tusitegemee kiongozi mpya aliyopo madarakani afanane kila kitu na kiongozi aliyopita. Kila mtu ana namna yake ya kuongoza. Hata yeye alisema kwa sauti yangu hii hii ya upole ina mamlaka ndani yake, sio lazima nifoke. Kwa na yeye hiyo ndio approach yake ya uongozi. Ni mtendaji, ni mtekelezaji zaidi. Sio tu lazima awake ndio mjue kwamba kiongozi yupo, lakini ukizingua unazinguliwa. Wachungaji tuna muda mwingi ambao tunautumia kufikiria mambo ya Mungu, kusoma maandiko. Kwa tunatumia muda huo pia kukaa na kuyatafakari mambo ya nchi. Hivyo kwa masuala nyeti ya nchi, hata tunapoona mambo hayaendi vizuri, tunamwomba Mungu atupe hekima na maarifa katika kusali na kuomba, na pia kwa viongozi wetu awape hekima na maarifa ya kuongoza nchi. Maana kuongoza nchi sio jambo dogo. Unawaongoza watu wenye ufahamu na akili kama wewe. Yangu ni hayo.
Shukrani sana Blaza kwa maoni ambayo imezungumza kuhusu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Watu wanakuambia kwamba mama ni mpole sana, lakini ukiangalia anakuambia msione mimi ni mpole, ukinizingua tutazinguana. Kwa hiyo ndio kauli ambayo imetrend kwa sasa kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Au unaona tamani na wewe siku moja ukatinge Ikulu?
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania